Nimesikia Mwenyekiti Mbowe amerudia mara mbili kwamba taifa hili limekuwa la machawa, kila mtu chawa, kila mtendaji chawa, kila mbunge chawa, kwamba wabunge wakisimama yeye kinachomkera ni kusema kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mabilioni. Kila mbunge akisimama, tunamshukuru kwa barabara, tunamshukuru kwa hospitali, tunashukuru kwa maji. Anasema anakerwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa siasa. Nasema haiwezekani katika mila za kawaida. Mtu akifanya jambo zuri unamshukuru. Basi uchawa nafikiri unaanzia kwenye familia. Maana hata mtoto ukimnunulia kitu anasema asante. Hata wewe ukienda ukala chakula kizuri kwa jirani amekukaribisha, unasema asante kwa chakula, na wewe chawa. Hiyo ndio misingi yetu ya Kiafrika, kutambua jitihada za mtu fulani kufanya jambo kiungwana. Asante ni jambo linalokubalika. Wananchi wanaona. Huwezi ukafunga midomo watu kwa sababu maendeleo yanaonekana. Kwa hiyo sisi wenye nia njema na Tanzania, wa Tanzania, zawadi kubwa inayotakiwa kumpa mzalendo, mtu anayesukuma maendeleo ya nchi yetu, Samia Suluhu Hassan, tumpe pongezi hizo. Tusikatishwe tamaa, tusifungwe midomo. Hata yeye kwenye chama chake anapongezwa, kamanda wewe endelea. Na ndio maana wajitokezi wengine kugombea kwa sababu ya pongezi. Kamanda unaweza, kamanda ni wewe tu. Sasa wale pia ni chawa kwenye chama chake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Watanzania wataendelea kumpongeza Samia Suluhu Hassan kwa sababu kuna mambo ameyafanya. Leo pita Tanzania yote, kulikuwa na miradi mikubwa mingi ya kimkakati iliyoanzishwa awamu ya 5. Dr. Samia Suluhu Hassan miradi yoyote ameenda kuisimamia na inakamilika. Yeye mwenyewe kaanzisha miradi mingine mingi mikubwa ya kimkakati inatekelezeka. Huwezi kuwafunga midomo wabunge ambao wao wanaona katika historia ya Tanzania serikali ya awamu ya 6 ndio inayotoa hela nyingi zaidi za maendeleo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo unataka kuwafunga kwamba hawaoni, hawajui? Unataka waambie madiwani wasiseme? Wakuu wa wilaya wanaosimamia shughuli za serikali wasiseme? Wakuu wa mikoa, mawaziri na sisi viongozi wa kisiasa Mimi nimepita mikoa 6. Tumeshuhudia viongozi wa vyama vya upinzani wakisimama hadharani kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kumpongeza na kumshukuru Rais Samia. Wananchi wanaunga mkono kazi nzuri inayofanywa na Rais Samia na uongozi wake kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania huko ukifika wametupa salamu, wametuambia Mama Samia mitano tena. Kila mkoa umetoa kauli. Kuna watu huko wanapigana vikumbo, nani amchukulie fomu Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo haya mambo isije ikawa hii tathmini wameshaiona na ikawa kwamba ndo mwanzo wa kuchanganyikiwa. Lazima tutafakari kwamba kauli hizi zinaweza zikatolewa na watu makini au kuna kuchanganyikiwa kidogo kwa sababu ya tathmini ya uchaguzi unaokuja, au kwa sababu Rais Samia amefanya mambo makubwa sana, kwa hiyo hawawezi kupata nafasi yote ya kuchaguliwa. Sasa jibu ni kujenga hoja, sio hoja za kuleta ubaguzi, sio hoja za kubomoa misingi ya Tanzania, sio hoja za kuhatarisha umoja na mshikamano na amani na utulivu wa nchi yetu. Kwa hiyo Watanzania waendelee kulinda amani, Watanzania waendelee kudumisha amani, na Watanzania waendelee kushiriki shughuli za maendeleo ambazo uwezeshaji mkubwa iwe katika miundombinu, huduma za jamii na miradi mbalimbali inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.